Tutakumbushana tu, tunakumbushana vile tunaiwaka. Sasa vile Yohana yuko anasema siwaambie nini amri mpya ila ile ambayo mmekwisha kuipokea tangu zamani. Haleluya.
Amen.
Masiku mingi nahubiriaka, mimi naanzaka na verse. Ndio kusema tupate kichwa mahubiri. Leo sitaanza vile. Leo mimi napenda ba homme parole batikaze bakuye kuile mwito ya mkuu wa sauti anabaita. Maana yake nikaleta verse naweza kuwa moya. Nitasema sema tu juu ya kuonyesha experience ya batu baneno ni batu ba sauti. Si ndio vile? Ba homme parole. Ndio kile kilituaminisha si. Hatukuaminiaka sasa tulikuwa na bilonda, tulikuwa malali, tulikuwa na mapepo. Tuliaminia juu ya nini? Sauti. Amen. Bakulala banaanza kulala. Mimi niko nafuatana na saa. Leo nitapenda nihubiri vile tunaenda ku radio. Mimi nasikia ya sana kusikia ku radio kuna kwa miezi kama 5 bila kulipa. Hatukuwa tunafaka vile. Banasema za juku kunaenda waaminifu. Na mie niko na hamu ya kwenda kule vile kuko deni. Sitaenda niko nasikia haya. Haleluya. Leo nitapenda tuongee kwanza maneno yenyewe iko mu actualité. Ndio ba Faransa wanasema. Maneno yenyewe iko leo ni maneno ya nomination. Mniambie mkiswahili nomination maana yake nini?
Kuteua.
Kuteua. Kuteua kuna achana na kuchagua. Kuchagua ndio election mkifransa. Manake ndio mkifransa wanasema nomination. Amen. Amen. Si ndio mambo iko mu actualité leo. Si ndio vile. Oh, ma nomination. Oh, nani? Oh, ni bo tuangalie kwa hili tokea. Haleluya. Mafundisho yetu ya msingi, introduction yetu inatuambia hivi. Tukipenda kumjua Mungu, sio vile? Au kumtambua Mungu, mtu hawezi kufahamu maneno yaliyokuwa mbele ya Mungu kabla hajaumba mbingu na nini hii ya kuonekana. Sasa wewe haukupataka. Si kama utafaje, utakuwa obligé kuya tu mtu jour uingie juu ulize maulizo. Si ndio vile? Hatuwezi kutambua maneno yaliyokuwa kabla Mungu ayaumba mbingu na dunia yenye kuonekana. Kile kinaitwa Mungu ni nini? Akili ya uumbaji. Akili yenyewe iliumba vitu vyote. Amen. Ndio maana nilisema wakusoma kitabu apumzike kwa kaloko. Naweza maliza bila kuleta verse. Kama unaweza kuleta verse moja tu. Mema verse batu baisha andikaka sana mu Biblia. Kama unaenda kuona makarnia ya watu wengine, ma verse yote Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo iko mkae. Haleluya. Amen. Asema Mungu ni akili ya uumbaji, akili ambayo iliumba vitu vyote. Mungu aliumba nini? Mungu alianza kuumba mbingu. Mkuumba? Alianza kuumba nini? Mbingu. Mle mbingu ya kuonekana akaweka jua, mwezi na nyota. Juu ya nini? Juu ya kumtukuza Mungu. Sipokuwa tunaona leo jua wakati mwingine iko makali sana, ni utukufu wa Mungu. Oh, jua leo inapita. Oh, jua jua jua. Siku nyingine jua inabamba kiliwingu kimoya. Hakuna mwangaza wa jua. Niko nasema mkiroho, sababu niko nasema mumwili. Haleluya. Nyota nayo, mwezi nayo, kazi yake kumtukuza nani? Mungu. Baadaye Mungu akaumba mbingu isiyoonekana. Ba malaika bengi sana. Habana hesabu. Si ndio vile? Ndio mafundisho yetu, ile introduction ya mafundisho yetu. Kwa kama ukupataka, ujikaze ukuye mtrua jour utaipata, tutarudia juu yako. Na mudunia akaumba milima, nyama, mandeke, bahari, vile vitu vyote aliviumba mbele ya mtu kabla ya umbo. Baadaye akakia kuumba mtu juu ya kutawala vile vitu vyote. Na vile vyote na nyama na milima na bahari na mtu bali baumba juu ya kufanya nini? Kumtukuza Mungu. Si ndio vile? Batu kwa nifuata baraza nitakotola. Iko nguvu kukotola.
Mafundisho ya njia anaweza kutoa hata mahubiri, hapana mafundisho ya njia. Haleluya. Kisha Mungu akaangalia yeye ni roho, hakuna gisi yaongee na batu, batu ni ba mwili. Akaangalia miongoni mwa malaika, ndio kusema aanze kuongea na Mungu na batu. Akateua malaika moja, si ndio vile? Akamwita jina lake nani? Lucy, manake nini? Tunaona beba na yo. Sasa utasuka leo shibali muteulaka, shibali munomaka. Basa baliumba ba malaika bengi sana mumbingu. Mekusuka malaika moya, bakambeba yule malaika, bakamtia jina, anaitwa Lucifero. Lucy manake nani? Fero manake nani? Haleluya. Niko nakwambia weye na niko najiambia na mimi mwenyewe. Ni mahubiri ya Mkristo. Bana mteula ule, tuangalie vile kisi bali munome. Tuangalie kazi alitumika. Mungu alimpenda akaanza kutembea naye. Muda wa siku ya kutosha. Balikuwa lugha moya, balikuwa kila kitu. Me siku moya tu inakuya, ye Mungu mwenyewe alimteua ule, anamgeuka. Ndio niko nataka kuambia wewe usifanane na ule. Juu ule saa yenyewe alimgeuka Mungu. Condition ya kwanza Mungu alikamata ilikuwa ni kuchanger lugha. Juu lugha ilikuwa kama moja, walikuwa naishi lugha moja. Akaona sasa bwana vile anaisha kuanguka, anaisha na watu wengine. Kama mimi naacha ile lugha, hakutakuwa mtu mmoja atanijua mimi. Kumbe tuchange lugha. Si ndio exercice ya kwanza? Amen. Mungu akaanza kusema lugha nyingine. Tunatoka pale, mtu wa kwanza mwenyewe alimunome ndio ile malaika ule. Sijui kama mnaweza kuniconvince kuniambia ke wa kwanza haina ule kuko mwingine. Amen. Sasa wewe unataka kukatala nomination juu ya nini? Unataka kupinga nomination juu ya nini? Wewe omba Mungu ule bana munome atumike mzuri, asikuwe sababu ile Lucifer, sababu mwisho wake aligeuka kuwa shetani, akakuwa na mkila kumgongo yake akakokota watu wengine. Si ndio vile? Anakokota watu wengine sababu vile tuko naona na leo. Beko nasema pana kwa mkila. Bata kukokota kumkila. Kwa ule mtu mwenye alikuwa nome. Ni vitu vya jana au ni vya zamani? Mimi napenda mtu na mtu ashikie mvile gisa na Bakristo banashikia. Amen. Dunia inaharibika. Kisha dunia kuharibika, Mungu eko na akili ya mingi, anasema hapana, siwezi kuachilia dunia iharibike hivi. Maligelo yule bwana anafaa vitu vya namna hii. Anashuka kwa wale watu waliharibika. Akaangalia miongoni wale wote waliharibika. Akanome mwingine. Kisha kumnomea ule anakumita jina yake nani? Adamu. Akampa akili yake na mawazo yake. Ule Adamu akamubeba mubulongo, alimbeba mubulongo, akaacha bulongo bwingine. Shaliacha mwingine bulongo. Sababu hata leo tunaweza kuwa tuko humu, mwingine ni bulongo na mwingine baisha mbeba. Kumtia pumzi ya uzima ndani ya pua, anakuwa kiumbe cha uhai. Akaanza kulima, kitu kilimharibisha Adamu, alishindwa kuchunga. Amen. Alianza kulima, juu miti ilianza kuwako, mitoni ilishuka, nini, me kuchunga alianza kushindwa kuchunga. Kwacha tu mwanamke anaenda kwa tambala tambala mshamba, anaenda kukutana na nyoka, kuna muacha bibi, eske banachaka bibi kumkongo. Unamwachia nini bibi yako kumkongo? Shumubebe, alishindwa kuchunga. Mbona nifuata bien eh? Adamu anamfukuza mshamba. Me alikuwa nome mubulongo ye moya, me anashindwa kuchunga shamba. Ni mambo ya ajabu tena ya huruma. Niko nafanya rappel eh? Niko nakumbusha kwa wale balishikiaka. Bale benye bakushikiaka niko nabafundisha. Amen. Shamba inaharibika. Mungu anaanza kutafuta tutafanya namna gani? Vitu vikakuwa vinaenda huku, vinaenda huku. Vinaenda huku, vinaenda huku. Tunakuwa mu église combattante. Tangu ile wakati église ya kupiganisha. Mungu anasema nifanye hivi vitu vinakuwa hivi. Asema dunia nzima ikaharibika. Batu bote bakaribika. Me babinti bazuri bakazalika mudunia.
Ndio watoto wa Mungu wakaanguka tu bu. Anakuwa na joya tu mabinti. Aone vile tu mabinti tunakuwa mu eglise. Mungu ananisikia bien? Tumabinti wanaanza kujibebea tumabinti, unabeba kaki, unabeba kaki, unabeba kaki. Unaona vitu vinyavi vilikuwa kwa hii kanisa leo vinakuwa. Aina tumabinti tu. Kwa nitafsirie paka nani? Mungu anaangalia vile eglise yake iko naenda. Ili watu wako wanasema no, mnaharibisha kanisa. Mnaharibisha kanisa haiharibike. Mwenyewe kunaharibika ni wewe. Juu eglise iko naenda. Probleme yako unaenda kubeba tu mabinti. Unabeba ubinti, unabeba ubinti. Unabeba ubinti, usione tu nani masikio iko nani ya nani. Unapenda. Unabeba tu mabinti. Mungu akauzika sana. Niko nasema mroho juu ya batakatifu banisikie. Mungu anasema mimi nachoka na babatu. Hakahuzunika juu inaliumba mtu. Mpaka mtu anakuwa hivi na mtu miaka yake itakuwa 120. Si ndio vile? Nisema leo tutasoma kitabu, juu ya kusoma vitabu binatubebaka masaa ya mingi. Sa vile juu ya kuonesha na mama mabiblioteki ile tuko nayo mkanisa. Si ndio vile? Hasa Noa akapata neema kumacho ya Mungu. Ile neema alipata haina nomination. Ha? Wewe unakatala nomination juu ya nini? Noa akapata neema machoni pa Bwana. Ndio Mungu anasema Noa, hivi mwanadamu namwachia miaka 120. Me vile wewe unapata neema, angalia ujitafutie safina, ujitafutie muti goferi ufanye safina. Mamiti eske haikuwaka mamiti ingine. Pale banaenda kubeba muti goferi, si bana ujua muti goferi. Ile muti goferi haina nomination. Ye mwenyewe kwa nani Noa? Bali munome na muti goferi bali munome. Kazi ya Mungu inaanza kuendelea mbele. Kuingiza baba chafu aba banani. Aba banani na aba banani. Na aba bawili wawili na ba saba saba. 7 7 2 2. Amen. Mimi nisema niko nakupa hamu juu ukuye uingie amo uone vile vitu vinakalaka mu parole. Parole nao ikalaki yo peke inakalaka na priere. Haleluya. Bana ingia mule, bamwe bakakuwa mshamba ya chini, bamwe mshamba ya kati, bamwe mshamba ya yulu. Balikuwa ni banyama, balikuwa ni bandeke. Si ni hivi tuko hapa, kuko bengine beko munani, bengine beko munini, na bengine beko mu. Si ndio vile? Si wote munani. Aina vile Juma.
Ndio vile mzazi.
Ah. Hii sauti bandugu mtu kama anaiacha. Oh, mimi nataka kanisa yenu nani kanisa? Hao yajua kile kinyewe uliamini? Ile maneno Herere alifanya mwe bali munome kustuka alienda kula chakula yenyewe haikukuwaka mshamba. Haikukuwaka musafina. Musafina mkuwaka mvinyo. Musafina mulikuwa anasema bana mwambia kwa yeye mwenyewe nu. Chakula ile utaanza kula mule itakuwa chakula kwako na kwao. Na ndege na nyama. Kama unaona njiwa anakuja unaomba pilipili ndio anakulaka. Sepuka mnaona njiwa kwa tomato twa rouge. Pilipili ya mno. Haleluya. Kama bata anakuja vile anapendaka nani? Umpatie chakula yake. Bote beko munani? Musafi. Ah. Haleluya.
Amen, amen.
Mnaanza kulala? Mnapendaka tusome maverse. Hii bien niko na sana ni maverse niko nayo, sipendi kusema, sipendi kuitaya. Mwende mtafute mu Biblia. Pale kwenye Mungu anaanza alikuwa na hamu na Noa. Mtafute mu Biblia. Ah. Noa unamaliza kazi tu bien ni nini? Utanisikizeni kuna kuangalia sana wewe.
Haina shida mzazi.
Tu nikaangalia wengine watanikufia humu. Amen.
Amen mzazi.
Hii chakula yenyewe unakula vie wangu, haukulaka musafina. Haikuwaka. Kujilimia ye mwenyewe, kulima ye mwenyewe na nani? Anafunuliwa imani. Ogi. Unamaliza kazi bien. Hii chakula unakula ikalaki humu. Tukatoka tu hapo utaona watu wanaenda kila mtu anaenda kula chakula yake. Kila mtu anatoka anaenda kula chakula yake. Tunatoka mwa eglise. Ni nini? Ni nini? Sisi tunatoka mkanisa. Mkanisa tunatoka kufanya kazi gani?
Kuimbia Mungu, kuomba na kusikia neno. Ndio mission ya dimanche. Mukilte ya bergerie. Mais kutoka hapa tunaingia munane. Kuingia hapa, kuingia munane. Faraja inafanyika dimanche. Haleluya.
Amen.
Inafanyika kama unataka kwenda hospitali kuangalia mgonjwa. Ndio vile. Haleluya.
Amen.
Mpaka vile ile maneno ikaisha. Anafunuliwa imani, anaanza malaana, laana, laana. Msishangae Mkristo aruhusiwe kulaani Mkristo mwenzake. Wala Mkristo aruhusiwe kulaani mtoto yule alizala. Hao mtu wa mkartie ni mubaya, sababu kwa Mkristo kinywa yako kuko puissance, kuko force, kuko mamlaka, haina vya kulaani watu. Oh, bali nikwala kumkulu bataona. Hata bakukwale leo nakupatia nguvu ya wewe kuishi. So wananisema sana, hata bakuseme kama nakusema sana, leo nakupatia nguvu ya wewe kuishi pa dunia. Wacha bakutukane sana. Mara mingi banatukana naka batu mpaka mtu anako ndio banatukana. Kama yuko pale abata kutukana. Haina vile. Sasa wewe wake yeye unakoseka kanisa ni nini? Batakutukana kuya mkanisa. Na mwenyewe anatukana mkanisa SK yeye ni wa Mungu. Si ndio mvinyo ile anakunywa. Mtu anakunywa tu mvinyo anakuwa anasema benya birusiwe, benya bistahili, ndio vile. Niko nasema juu ya nomination. Pale niko nasema juu ya nomination, wote utajiuliza, niko nasema juu ya ba chargé de. Mimi sisemi bile, lakini mimi nitagusa vile vitu. Sika mtu mmoja anauliza anasema tuliombaka mtu Mungu ile siku, Mungu ni chakula nitakutumikia. Mungu ni chakula nitakutumikia. Hatukuchakula akasema oh nitakuwa nani fulani. Mimi najiuliza huyu ni Mkristo ni nani huyu? Nilisikia basi moyo yuko nauliza hiyo ulizo. Mimi sasa nitamjibu hata kudimashi kama anakuyaka mkanisa. Wewe unatafuta kazi bali kuchakukinywa ulilomba Mungu asema Mungu ni chakula nitakutumikia. Wewe uliwa kile utatumika. Paulo tu anasema hapana nifunga kwa mikono. Niko naenda kifungo kinanichunga kule. Si ndio vile? Petro na yeye anakuwa anamwambia, sasa ulikuwa mtoto mdogo, ulikuwa unaenda kule unapenda kwenda. Hivyo unakuwa mtu mzima, hata wengine wakufungi mikono na mikono, batakupeleka kwenye upendo. Kisha wao wanatafuta sema ni kazi gani Yesu lichakula. Maana wewe huyu. Uko je combien? Amen. Bon. Nilianza pa 15 5 10 15 20. Haleluya. Mungu anasema hata Noa yako sasa vile anashindwa mission. Anakuya mwingine anatembea mwingine anasema Abraham toka wewe katika nchi yako. Yaani mpaka bantu wengine mule. Juu ya nini walimbeba mpaka Abraham? Balikosa watu walikuwa na akili. Utasema tena juu ya mambo ya nomination. Asema balifanya mubaya. Ukasema malaki wewe malaki hauna wa kwetu. Haleluya.
Amen.
Abrahamu toka wewe katika nchi yako, nchi ya baba yako. Abrahamu anaanza tu safari kwa imani. Abrahamu masikio kusikiaka kama anakuita kwa Mungu. Kutoka anabeba mtoto wa ndugu yake. Kubeba na bibi yake, balikwambia bebe bibi yako. Sio munjia banatenga. Huyu anakuwa na ng'ombe, huyu anakuwa na maufuko ya mingi mingi. Banatengana, huyu anaenda kugosha, anaenda kudroite. Kustuka tu Abrahamu anakuwa anaombea Sodoma. Omwa hata yeye alikuwa na akili ya mzuri. Basi wengine kama mwenzako anaenda kusodoma, amuombea naki. Kama mtu anaenda kusodoma sasa atakoma. Atakoma. Akufa atakufa. Huko unapenda akufe juze sanduku ya bei sana. Holia kumwombea mtu asikie bien, apone. Wewe hapana, akufwe. Eh bwana, wewe ndio ulimuumba. Haba ya kunomea unaanza kuvimba tu. Si ndio wale waliimba wale wanani? Haleluya.
Amen.
Abrahamu kuna bila ifanya kusuka anakuwa na bibi nani? Sarai. Hapa na hapa na wao mwingine Ketura. Hapa na mbona wewe anasema no, ifo kwa bibi watatu, juu wale wa zamani baliowaka. Ndio mkiro. Ya mkiro bibi. Ausikii babu wewe unasema sana mtu yuko na mabibi wawili hawezi kuwa chargé de kwa mfano. Au hawezi kuwa nani, si ndio vile? Ndio kuoa.
Kuoa ni nini? Abraham kuwa Sarai, kuwa Ketura, kuwa nani huyu nani? Sarai na wewe banaenda kukuoea bibi uko naikala tu. Bana kuoea tu bibi iko pale. Oh, bibi yangu anakuwa na nani mwingine? Anakuwa na alienda nje je. Au yaki kisi kama na brose kilato. Au yaki vile bana nani yaka mafundisho ba mama. Kuya mardi hapa haupendi kuya. Si ataenda kukoea bibi mwingine. Ndugu watu wengine kama yao wawili watatu yasikia bien. Haleluya. Niko nasema sasa mashauri, sasa makomunike, sasa mahubiri, sasa mafundisho. Papa Uzila wana nipata. Haleluya. Hapo mwingine kuna lala siku kuto kinapita. Na ngoma mwetu aikalake tena. Wote atukuza Mungu kunini? Ndiko nasema tupige ngoma, umpende kupiga ngoma. Hii kanisa iko matata hii. Hawapendi kuvunja kile cha kwanza kile. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabiki ko tayari je kuandika maverse? Amen.
Amen.
Mungu anakuya, Mungu banduke kwa na akili ya ajabu. Anakuya anaangalia, hiki kizazi kinapita, hiki kizazi kinaenda, hiki kizazi kinakuya. Anaita Moizi. Watu wanakufa sana. Moizi mwenyewe anataka anapikana kuzika mtu mubulongo. Kutoka hapa anaenda hakute watu wengine wanapigana. Mungu nani huyo mtu mwingine anamwambia la, unataka kuniua mimi vile uliuaka nani? Banduka kama unafanya dhambi ya kufichama, usiasa unafichama, batakuyua. Batakuyua hata je. Bali mimi fuata madhambi za kufichama. Tuache. Tuache. Batakuyua kwenye Musa aliuanaka kwa banga. Mmepata tena kupigana mwingine, mwingine anamwambia unataka kuniua mimi vile uliua ule nani mwingine. Akafezereka. Msafari iko nachunga kondoo ndio problem. Kama wewe upendi kuchunga kondoo, kunaisha bataba na kunome wewe kwa maombi ya upendaki. Mbona vile upendeki maombi? Utakuwa tu wa parole bila maombi. Hauendeki tena kwa maombi. Vile ulishakuwa na cheo, unakuwa tu ni wa cheo. Kwa maombi au utaenda kuomba nini? Utaenda kuombea nani? Unanifuata? Ndio Mungu anasema hii mambo iko nguvu. Anamuona Musa yuko anaenda, anamwambia Musa, Musa. Musa anasema hata nilianza kuitiwa zamani. Nigeuka kwanza niangalie kitu kiko nani. Kumbe sauti ilikuwa inatoka moto. Kitu cha moto kiko natosha moto. Anageuka anaangalia kijiti kiko natoka moto. Mama wazee wananifuata sana. Kiko natosha moto. Bana Musa stop. Hapa huko naenda, hapa huko nakuja, hapa ni pale patakatifu, vua kwa viatu. Uviatu. Semaine passée, berger organisateur alisema, sasa kuko kakwe kamoya hivi, mimi sitakasema yeye ndio alisema. Kana kalaka na nani sana na nani sana. Mungu nakuya pale patakatifu bilatu bila kuvula. Bila kusire bilatu. Biko vumbi tangu vumbi likamata huko tu pale patakatifu na vumbi. Bo, huko unaongea na jirani yako nini wakati beko mmakomunike? Huko unaongea na jirani yako nini wakati beko na ubiri mahubiri? Tuvula yako bilatu. Musa balimunome pale juu alivula bilatu. Baka munome. Maambia Musa, saa Musa anavula bilatu anamwambia nasikia kilio cha wana wa Israeli wanalia sana. Uniendee kwa Farao, uende ukaokoe wa Israeli bali beko mikono ya nani? Sio mikono ya nani? Amen. Musa anaanza kumuuliza Mungu. Yeye alimuuliza hapana ukosefu ya adabu yenyewe watu beko nayo. Berger kuna sema na yeye kuna sema. Berger kuna sema na yeye kuna sema. Alikuwa vile abikalaki vile. Berger ni mchungaji wako. Kama yuko nasema unamwacha malize kusema. Unanyangula kilole na wewe unasema. Haina vile papa nepa. Berger mkusema na wewe unaanza kusema. Ah. Manake mbingu na dunia hazikumalizikaka na jeshi yote. Haina vile mzee.
Imalizike. Ndio Mungu anaangalia mbingu vile iko natembea, anaangalia dunia vile iko natembea, anasema voila, uzao wangu ule. Ah. Mtu mwingine kwa analifuata sasa, mimi nitapotoka mbele niko na hakuna. Niko naenda. Niko nafukuzana na saa. Mungu anakuja anasikia kilio cha batu. Kisha Musa anamuuliza Mungu, mimi wale watu nitamwambia je? Dere Musa alikuwa naye kusema, alikuwa na kigugumizi sana sana nani? Aliwahi kusema lwake. Sana kana kigugumizi. Sasa Haruni atakuwa nani wako, atakuwa msemaji wako. Bali watu wataniuliza, mwana kutuma ni nani? Nitabambia nini? Sasa ndo bambie mimi niko. Kisha anabambia ndimi nilie. Bwana anasema. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Kama anasema ndo bambia sema mimi niko, ndimi nilie. Ndio maana nataka kuletea mgonjwa unaanza na kualika Jehova Mungu wa David. Haleluya. Mimi niko, ndimi nilie. Bakuletea mgonjwa anakauka unaanza kwanza kupiga magoti. Akakufia mnyumba ya samba. Banduku kanisa mtu anapaswa kuwa na fier. Unanyorosha kakilole hivi, mapepo yanakimbia. Unafanya hivi, mgonjwa anapona. Unafanya hivi, magumu ya mtu inaisha. Hauwezi kusikia fier ya kuwa mwenye eglise sawa na hii. Ah! Mimi makelele nyoko nayo, kale ka puissance kote kasheka isha. Roho Mtakatifu ni kandeke. Kama unakaacha hivi kanaruka. Kama unabamba na nguvu kanakuvuka. Ndio unakuta tu mtu yuko pale yuko na ni waro ishakaenda. Haina yako tena. Mimi nasema ni wewe. Niko nasema na wewe. Haleluya. Niko nasema na ule yuko nalala, jua hatasikia. Musa yeye yule anatembea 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 anatembea, yake inaishia pale. Ulisikia sana Musa yenyewe alimtia pembeni. Banamwambia utaingia Mkanaani. Aligombana na Yoshua. Banduku niko namuuliza, aligombana na Yoshua? Banamwambia utaingia Mkanaani, Musa anasema Jehova nashukuru. Yoshua anaanza safari. Anaanza safari, anaanza safari. Musa banamwambia sema utatosha roho yako utie juu ya batu. Bali katala basi waweke roho yako. Haleluya. Bale banaenda kukanana, banaenda mwinchi ya asali na maziwa. Yoshua ndio anabapeleka. Yoshua balimunomee kwa Mungu. Sababu na wewe baisha kunomee. Usianza vile kunaikala pale sasa sie wengine nomination yako iko wewe mwenyewe ndio unashindwa kutumika kazi. Unasikia pale niko nasema? Unadhani niko nasema historia mimi? Niko nasema na wewe basha kunomee. Pale uliingia mwa hii kanisa, ulisha kusema Mungu ni chakula nitakutumikia. Huyu asema basha kunomee, tumika kazi. Kazi haina saa mpaka haleluya amen. Kwa jina la nani? Nani? Kazi iko mingi. Nitakwambia kazi yako kumkongo. Amen. Bana wa Israeli walikuwa na masikio nguvu. Sasa vile leo tuko naona masikio nguvu. Mungu anasema hapana, hapa watu hapa tuwapatie mfalme wa kuweza kuwaongoza. Ndio wanaanza kuita kabila mbalimbali. Kabila ya Benyamina, kabila ya Banani, kabila ya Bali Banani, kabila ya Banani. Ukapenda unasoma kitabu cha Samueli 16 mstari wake wa 20 unashuka kule chini. Mwalimu hapana kusoma, atasoma ni baomba parole. Beko na mabiblia kwao, mwingine aiwaka Biblia kwanza wala kumwisho. Meko mwisho. Banasema tumtafute mtu mmoja asimamie batu. Huko nasema nomination no, ni sasa. No abina. Banaita makabila mbalimbali. Makabila mbalimbali nakuja. Mungu anasema hii makabila nakuja iko bien. Mais huku mtu mmoja ameshamuona hapa. Eko wapi Mungu? Eko wapi sasa anajificha mbyombo. Kwenda hivi kuangalia ni Saulo. Sasa anatoka anatushinda shi bote burefu, shi bote mkono. Saulo. Mungu alimunome na kufichama kwake kwa nini? Kwa mbyombo. Eske Mungu aliona sema ni mubaya? Yeye mwenyewe ndiye alimubeba. Alikuwa mbyombo ndio Mungu anamunome, anamuteula mpaka huyu mwana kushabaka mbyombo ndio atamiongoza. Amen, amen. Mkwanza kuongoza watu. Makonveni na kama mtu kama alikuwa mbyombo. Alianza desordre Saulo. Basi wanasema acha vile. Acha vile afiki Saulo.
Kumwisho na pepo inatoka na kumwambia Mungu. Mungu niambie, mimi naona Saulo trop c'est trop. Unitume mimi nikamuingie. Niende nimdanganye. Si ndio roho mbaya huyu. Unadhani sema roho mbaya anaanza kumshinda kumwingia Mkristo. Alimuingia Saulo, utashinda kuingia wewe. Unaona mtu alikuwa katu bien, anaanza kuchanger. Banduku mumsimamie, mumuombea kwa Mungu. Roho mbaya anamuingia. Mungu anamuuliza sasa utaenda sasa. Taingia tu nimwambia sasa Mungu anasema na Mungu ana nani? Usikie kwa maprofesi. Bono kaombe pale kwa sanganzia duze, batakufunga basolda miguu chini. Haleluya. So kuchunguza ile maana yote hii. Saulo anaenda anaenda anaenda, Mungu amsikie tena kwa maombi. Hasikie tena. Anafanya bibi iwezekani Saulo bila shindikana. Basi mtafutie mtu wa kumpigia kinubi. Wa kumpigia kinubi ndio ule apatanaki naye. Hapana kwa adui wa ndugu yako Mkristo banduku. Mwenye alimuokoa Saulo alikuwa paka Daudi. Mwenye alikuwa naye buadui. Mimi Daudi hakuona vile. Akaenda kumpigia kinubi, anapiga kitari. Saulo akaokolewa. Haleluya. Kisha Saulo kuokolewa, hakusikia asiki yake ni shindikana. Saulo ni shindikana. Mungu naye anasema mbo vile nilikuwa naonekana kubiziwa, si hautaniona tena, hautasikia tena vyangu. Yeye anaenda kubafumu sasa. Sababu leo Wakristo wa mingi beko naenda kubafumu. Kwenda kunane bale bamuoneshe. Kukutana tu na mfumu mwao barabara sasa no, wewe jina yako shindoka pia pia pia. Anasema ndio. Ona Mungu vile anasema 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 na wewe unaitika. Ndio Saulo akaenda kwa makaburi kule mna watu wanapendaka kwenda. Mimi nasema mwe mnaenda. Si mlishaka enda lakini. Ah. Haleluya. Kwa muyue kazi mwe kwa Mungu anatuacha mtupeleki kule. Msikie mambo yaliyotaka Saulo. Saulo anaenda kulamusha nani? Amlamushe nani? Samuel, mwacha kufa lwake anapumzika. Kwenda maevocation kuepuke mtu ashaka pumzika lwake. Kwenda kwa mfumo, mfumo anamwambia bata nitika. Ah, uende tu. Mfumo anaenda kumlamusha nani? Samuel anatoka na imvu yake nyele yake ya nani? Kitu cha kwanza anamuuliza Saulo, kwa nini unanitabisha? Kwenda kuderange mtu alishapumzika lwake. Kwa nini unanitabisha? Oh, Mungu ana nani? Hanijibu tena bo. Kama Mungu akujibu, mimi mwenyewe nisha kuikala huku chini, ndio nitakujibu. Nitakujibu nini? Je, kwa nani Samuel? Shalishindwa kuzibia lufu ashende kule. Kisha unaenda kumulomba. Ndio akamwambia hivi, wewe na watoto wako hapa wawili mtakuja huku kwangu. Iko sababu waenda kumwambia mtu asema uko na malaria ya sida, atakuwa sawa? Ndio vile alimwambia nani Saulo? Kwa Samuel, sasa wewe na watoto wako wawili hivi kwa mvita mtakuja huku kwangu. Saulo akupigana vita hivi na kangala. Kupigana vita hivi na kangala. Bana huo watoto wake wawili. Saulo anakuja kwa mbeba ngaba anamwambia ba uniue naona hapa Filistini bantaka abatairiwi bataniu. Mbeba ngaba asema hata baituambia kasa usinyoshe mkono jo mpaka leo nini? Saulo anatabi na kia nguvu, hawa watu wakaniua, mimi nitafezereka, omone jiwe mwenyewe. Akabeba upanga wake akajiua. Wewe unaweza kujiua? Jua watu waokolewe. Hautaweza. Mimi Saulo alifanya bien, anajiua. Mungu ngabo naye anasema hata nitaka kusamba. Watanisambisha sasa kwa huyu mtu alikufa. Naye anafanya nini? Anajiua. Mungu ananisikia mwili, Mungu ananisikia mroho.
Yote baba.
Andiko yenyewe ilisema Samuel inatimilika kwa Saulo. Banasema itawezekana, tutafuta mwingine mfalme. Banabeba Daudi. Banaenda tena banafanya kikao, banaanza kuchakula batu. Kuchakula batu. Hata leo kama nakia bachakule batu. Mwe msiangalia sema huyu mtu ni mubaya. Ile maneno haina yenu. Muache ile mambo ile. Awe mubaya ni maneno yake na nani? Na Mungu. Mumwache kwanza amiongoze vile anamiongoza. Mimi msikose kuwa mnamshauria juu na Mungu naye alikaka na bashauri. Mwanzo kumshauri yako. Bana nome ule mtu mwe mnakuwa mnamchukia, mnakuwa mnamchukia, mnakuwa mnampandisha miaka. Mwache atumike na mweye. Amen.
Amen.
Bana chakula batu, bana chakula batu. Baba mwa aleta watoto wake saba. Bana makatala saa mimi sitaki hapa. Huyu hapana, huyu hapana. Hauna mtoto mwingine sasa niko na eko akasema nachunga kondoo. Mlete kwanza huyu. Kwa kumleta ule kitu chake kizuri, alikuwa na tumacho kwa rouge. Tumacho tukunda. Alikuwa na sura mzuri.
Ndio nani muule mzee anasema huyu ndio nilikuwa natafuta huyu. Simuika lake yuko na macho ya mkunda. Macho mweupe sa bebe. Ah. Macho sasa kitoka toka. Ifo kuna macho mwekundu. Batakuchakula. Batakunome. Kwenda kutumika kazi. Daudi akaenda akatumika kazi. Kutumika kazi iko na biaki bila alifanya. Vile vile alifanya yeye Daudi ni kweli. Mwisho wake alikuwa anasema Baba, unirehemu sawa na wingi wa rehema zako. Sawa na wingi wa rehema zako uzime makosa yangu, unioshe na uovu wangu, unitakase na dhambi yangu. Bwana leo mbalimbali wa dhambi, makosa na uovu. Unajuaga? Kuya kukazi utaka kusikia. Haleluya. Nani? Daudi vyake vinaishi. Sasa vyake vinaisha, tunaweza kuangalia vile biko naenda bana chakula batu, kwa kushtuka Yesu na yeye, sasa inafika kipindi chake na yeye anakuwa vile. Kuna tu kubahari kulokota lokota batu, kulokota kwa kupatia mkarimu. Siku mwana anaanza kubauliza sasa, batu wanasemaka mimi ni nani? Oh, ni Yohana. Oh, nani? Eske na mwana mwangu yote Yesu. Na mwana mumu wake Yesu. Hii sauti yangu iko kiloko wenyewe watu wanalala hivi. Haleluya. Oh, tunaiona akasema Yesu anamtaka ni Yohana. Oh, Yesu anamtaka Yeremia. Tangu siku gani? Ndio Petro anachomoka pale anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro Yesu anamwangalia anasema wewe ni Petro. Wewe ni jiwe. Juu ya jiwe nitajenga kanisa langu. Juu ya nini kuna watu wengine ambao mpaka Petro. Na aliweka kumwanzo ke Petro atanikanaka, mea anamfanya nini? Anamnome. Bantu tuache kukondane mambo ya nomination. Tuache kukondane mambo. Kama tunakondana kusema sie tunakuwa na kitu ya kufanya. Haikwanza leo bana nome Petro, bana nakupa fungulo, utafunga kile utafunga kudunia na kumbingu. Kile utafungula kudunia na kumbingu utafungula. Ndio wanakupatia wewe ruhusa wewe kulaani basi. Ndio vile. Juko na fungulo. Haleluya. Nataka kuishi. Yesu anakuja tena anakia kubeba mpaka Petro, anabeba Yakobo, anabeba na Yohana, anapanda hapo kumlima. Jua ni aliacha ba Andre, jua ni aliacha ba Filipo, jua ni aliacha ba Tadeo, aenda beba mpaka Yohane, Petro na nani? Ndio anabaita saba na bangurumu. Wewe upendi kuwa mwana wa ngurumo? Wewe upendi kuitwa mwana wa ngurumo? Kisha bakuite mwana wa ngurumo uende kusayuni. Uende kunani? Uende kunani wewe mwana wa ngurumo? Wewe uko wa ngurumo au uko wa nani? Aina nomination ile. Yesu ananome Petro, Yakobo na Yohana kupanda kumlima. Mpaka Petro anasikia furaha, babakilie kule juu wengine basisikia hapo vile vinakalaka kule. Hata hapa niko nasema, bamoja biko wananisikia, bamoja basikia hata tangu mwanzo mpaka mwisho. Haleluya.
Amen.
Kupanda kumlima Petro akapenda. Oh Yesu tufanye hapa, tufanye hapa. Kuona wanashuka. Yesu anawaambia sasa msiende kuambia watu. Msiende kuambia watu hivi mliona huku. Haleluya. Sio vile vilikuwa. Sasa nasoma verse ya mwisho. Ya kusoma hivi ya kitabu kusomelelea ndio kusomelelea. Haleluya. Niko naonesha experience kidogo ya watu wale biko naitwa bakuye wapi ku parole. Kama ukapenda muulize ile maverse yote ulianza ilikuwa ya je? Kuya siku yenyewe tutaingia munani. Si munani eh? Kama sitakuwa hapo, unaniona hata nani? Mwalimu sio sasa kusoma kitabu. Nataka kupatia condition ya wale watu bote bebe konome, bale batakuwa nommé, ukuwe berger régional chargé de, ukuwe berger organisateur, ukuwe berger chargé de, ukuwe représentant, ukuwe représentant chargé de, mais ukuwe nani? Mbo mimi est-ce que niko nakwambia ni wewe? Représentant ni wewe moja. Berger ni wewe moja. Wa region au wa local. Si niko nakwambia wewe mwenye uko hapa. Berger alisema kitu kimoja hapa, anasema kesho watakuchakula wewe. Watakuchakula. Tunashaingia mu piston. Unasuka tu wewe P1 unakuwa unatumika kazi ya bajete. Sio vile. Wewe utatumika kazi ya bajete ile model yenyewe unatembea bila bilatu.
Haleluya. Nilishangaa kitu kimoja hapa. Banasema nani alifanya alizala? Baba wa mtoto shana simama papa Ogi. Baba wa mtoto simama kwanza. Bakuone mimi sikujua wapi. Simama. Ndio papa Ilbere huyu. Wa kizazi cha pumzi. Hata mwenyewe ulipanga yuko wapi? Si vinaikalaka mtu ataka mababa kusimama toli balipanga na simama. Mimi njoo nani? Ndio vile vinaikalaka. Aina vile vya kule mlikuwaka huku kwetu ndio vile. Banakutaya wenyewe ndio ulizala unasimama. Ule bebe naye alizaliwa anasimama ikaka na meno. Haleluya. Nasikia huruma, naona mtoto wangu muamini anasimama, hasa ule alizala ni mtoto wangu. Sasa baba yake yuko wapi? Mwa tunapita kule. Soma kitabu cha Waroma, mimi naleta dawa ya ule mwenyewe anakunomee na ule mwenyewe atakunomee kesho. Na wewe mwenyewe ashakunomee. Naleta dawa. Rome 12
Waroma sura 12.
5 10.
Tumikia Mungu kwa kweli.
Haleluya.
Amen.
Hata ile maulizo kusema, oh Mungu ni chakula nitakutumikia. Tutatumika kazi gani? Sikia kazi ya wewe kutumika.
Romains chapitre 12 verset 5 tunateremka.
Mpaka 10.
Vivyo sisi tulio wengi ni mwili mmoja katika Kristo.
Aha. Aha, haleluya.
Amen.
Si hapa bentu tuko bengi humu kanisa. Ni mwili huyu katika Kristo. Eske mimi naweza itika nini kamkosea mwenzangu? Malali tu ya huyu, mimi nasikia furaha kwenda kuitangaza watu wote baione ku radio Kalemi. Eske maneno naangalia mimi? Tuko mwili mmoja. Magumu ya huyu mimi naifurahikiwa watu baijue magumu yenyewe iko nayo. Tuko mwili moja. Kisha unasema baninome. Aba ya kunome unaanza kuvimba tumbo. Haleluya. Wakunisikia pale anasikia sana. Wewe mwenyewe unasikia sana. Wewe ukasikilizisha ule akukuya kanisa leo.
Sana akasikilizishe.
Twende mwalimu.
Vivyo sisi tulio wengi ni mwili mmoja katika Kristo,
Si bote maana tuko bengi ni mwili mmoja katika Kristo. Maana hatuwezi kutendeana vibaya. Huyu anaona huyu sawa vile huyu. Huyu anaona huyu sawa vile huyu. Ndio vile kanisa ya neno inakalaka. Kama tunaanza tukiana leo, huyu hatumpendi, huyu tunapenda, sio tunapenda ule, hatuna tena mwili moja. Tunatengana na pale puissance yote itaisha. Watu wanakuwa kuya, tuombe malali ya vifafa, tunashindwa. Unakuwa natuma mtu uende kwa fulani. Wewe huna roho pale unaweza kutuma aende kwa nani? Hauna roho. Twende.
na sisi sote ni viungo, kila mmoja kwa mwenzake.
Kila mmoja kwa mwenzake.
Lakini tukiwa na zawadi za namna mbalimbali,
Lakini zawadi yetu tuko nayo iko namna mbalimbali. Unisikie bien pale nilikuwa nasema mambo ya nini ya nomination. Mimi sikuwa nasema ya bale batabanome au balisha kubanome. Niko nasema juu yako wewe mwetu kunayo humu. Kama wewe unajiunga na kuwa mwili mmoja, juu ya kusema hii kanisa ijengwe, tutaungana pamoja. Kile berger anasema unaitika, kile huyo anasema unaitika, kile kenye huyo anafanya tunasaidiana. Aha.
lakini tukiwa na zawadi za namna mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, kama unabii, tutatabiri kwa kadiri ya imani.
Aha. Ndio. Ah. Haleluya. Ba profeti bote batabiri kadiri ya imani. Mwe mupendi batu kuomba. Ba profeti bataonekana je? Bataonekana je? Haleluya. Aba beba na kuya kuya hapa hii masiku ba P1. Kama mnabacha baombe Mungu, muombe nabo Mungu pamoja. Eske hamutasikia ma message? Hamutaona ma vision, hamutaona maajabu. Mwe mnabacha mnabaekarte. Muko mwili mmoja na bo au mnabatenga. Bo banakuwa kisingino, mwe mnakuwa kitu gani? Haleluya.
Amen.
Mais il faut kusikiliana huruma. Hapa tunapokea Roho Mtakatifu sawa na sisi. Mungu anakatala bashiombe juu ya nini? Baombe hapa sawa hapana. Baombe hapa sema wao hapana. Bo Mungu anawatakia nini? Roho ile baipokea ndio na Mungu mlipokea. Ni nini sasa? Basi mko kiungo kimoya au mko je? Mara zote wengine wanasema oh instruction tukasopa tu kila mtu hapa. Tutaona wote mnaendelea na instruction. Haleluya.
Amen.
Ole Mungu profita kusema watu bangali banakuya, bangali na macho, bangali banaona.
Na mwana mweye siku ya mardi siku nakalaka mafundisho ya mama, si munakuya yako. Munakuya yako kule ndio munakuya mule bataona mule banaona vile mko naenda. Banasema hapa ni ba mal nécessaire. Kuma mafundisho ya mama amuonekana. Wewe unanishikia? Haleluya. Tuko kiungo kimoja je? Tuko natenga watu hapa ende huku, hapa huku hapana. Siye. Ewa. Mkulu uanze kusema sema we mimi sina wa kiungo. Mimi napenda nani wewe lishikio. Mumisri tu anaingia mkanisa mwana ikala hakuna wa.